Bila shaka msikilizaji, ndani ya 99.9 MTAANI Radio, kipindi kikiwa ni Tuchapiane nami at Masade sana. Kama kawaida, hapo awali nilikuwa nakuambia kwamba nitakuwa najiunga na mgeni ambaye tutakuwa nazungumzia naye kuhusu makala ya Tumaini, na hii leo ni ku create awareness kuhusiana na ugonjwa wa kipindupindu, na mgeni ashafika. Kwa hivyo ningependa tu kumpa nafasi akaweze kujitambulisha. Karibu sana ndani ya studio. Kwa manufaa msikilizaji, tambulisha tu wewe ni nani, unafanya wapi?
Oh, asante sana.
Mhm.
Kwa majina naitwa Pauline Wambui na mimi ni mhudumu wa afya katika hospitali yetu hapa Dagoretti Riruta Hospital.
Mhm. Mhm. Asante sana.
Majadiliano, tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi, ndiyo msingi. Masuala ya afya, biashara, siasa na kilimo yanatuhusu sisi sote, tutafute majibu pamoja. Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja kwenye makala ya Tumaini. Makala ya Tumaini. Tuweze pamoja, tuelewane, tujadiliane, kwenye makala ya Tumaini. Makala ya Tumaini. Makala ya Tumaini. Tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi.
Ni wakati wa kujadiliana.
Ni wakati wa kuelewana.
Ni wakati wa kuweza pamoja.
Jiunge nasi kila Alhamisi na upate nafasi ya kujumuika na watangazaji wapendao, wataalam mbalimbali, viongozi na wasikilizaji wenzako, ili tujiburudishe, tujadiliane, tuelewane na tuweze pamoja masuala muhimu kuhusu jamii yetu. Makala ya Tumaini yameletwa kwako na shirika la Center for Behavior Change and Communication, yani CBCC.
Kweli kabisa msikilizaji, ni makala ya Tumaini kwa hisani ya CBCC, na kama kawaida hapo awali nilikuwa nimekuarifu ya kwamba hapana, tutakuwa tu tunakileta awareness kwako wewe msikilizaji, kufunza, kuonyesha kwamba na kukumbusha kwamba ugonjwa wa kipindupindu ungali nasi, na leo Daktari Pauline atakuwa anatupa ufafanuzi ya mambo ambayo unafaa kufanya ukiwa pale nyumbani, vipi ambavyo unafaa kujihandle kama jana kwamba kipindupindu bado kingali pamoja nasi. Pauline, mbona hadi sasa visa vya kipindupindu bado vinaongezeka humu nchini?
Wacha niseme kipindupindu ni ugonjwa yenye hautakiwi kuichukuliwa kwa mzaha, kwa sababu kipindupindu inaua kwa haraka sana, na sababu yenye kipindupindu bado haijaisha huku kwetu na sana sana huku mtaani ni kwa sababu kipindupindu huwa unaletwa na uchafu, na bado hatujafika hiyo kiwango ya kusema sisi tumeepukana na uchafu, sana sana huku kwa mtaa.
Mhm. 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 Naam. Mhm. Mhm. Naam.
That's why kipindupindu bado iko na itakuwa ikiwa hatutabadilisha nia zetu za usafi.
Mm. Mhm.
Sawa.
Na bila shaka usafi ni kitu cha muhimu sana, na labda kuna msikilizaji anatusikia tukizungumza mchana wa leo anashindwa hiki kipindupindu ni nini?
Mm.
Umeelewa? Labda anashindwa, anasikia tu kipindupindu.
Mm.
Je, kipindupindu ni nini?
Mm. Kipindupindu kwa njia ya kimombo tunaita ni cholera, na ni ugonjwa yenye unashika mtu yeyote kulingana na usafi wa mwili na vyakula vyenye mtu anakula.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Inaletwa na uchafu, iko yenye na bakteria yenye inaambukiza cholera, na huwa ni ugonjwa yenye sio kuhara kwa kawaida, vile unahara unaacha, unahara unaacha, lakini inatoka kwa mwendo wa kasi sana, na kuhara kwake inatoa madalili zenye utajua kweli ni cholera, hii si diarrhea ya kawaida.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Kama unatoa maji inatoka na speed, halafu iko na harufu yenye utajua tu hii ni cholera, sio diarrhea ya kawaida.
Mhm. Naam.
Ndio tunasema hiyo ndio sasa ndio tunaita cholera, sio diarrhea ya kawaida.
Mhm. Mhm. Na je, labda kipindupindu kinasababishwa na nini?
Mm. Kipindupindu tunasema inasababishwa na bakteria yenye inatokana na usafi.
Mhm. Mhm.
Sana sana maji yenye tunakunywa ikiwa imetokana na pahali penye kinyesi kinamwagwa, tunasema hiyo maji si safi ya kukunywa na inaweza kuwa na cholera.
Mhm. Naam.
Ikiwa kuna matumizi yenye inatokana na hiyo maji, Kuna uwezekano wa binadamu kupata kolera na inaambukizana kwa kasi sana.
Naam.
Yeah.
Na labda kuna msikilizaji anataka kufahamu dalili za awali ni zipi, mtu atajua vipi anaambukizwa kipindupindu? Maanake kuendesha na kutapika mara nyingi inaweza kusababishwa na maradhi mengine. Je, utajua vipi ni kipindupindu, Pauline?
Nimesema ya kwanza, kipindupindu inatoka diarrhea yenye, diarrhea ya kawaida huwa inatoka after some few hours inakuja tena. Lakini diarrhea ya cholera huwa inatoka kwa speed. Yaani haina mapumziko.
Yes.
Ukipatwa na hiyo bakteria ya cholera huwa unaharisha kwa mwendo wa kasi. Diarrhea yake inakaa maji ya mchele. Unajua maji ya mchele hii tunaosha mchele. Hiyo maji inakaa whitish. Hiyo ndio dalili moja ya kuonyesha hiyo diarrhea mwenye anahara ni cholera. Halafu harufu yake ni kama samaki. Halafu ukianza kuharisha inabidi uende hospitali.
Naam.
Kuna diarrhea zingine tunasema ukikunywa maji nyumbani, ukunywe vinywaji, unaweza kunywa dawa kwa nyumba, lakini cholera hauwezi tumia matibabu kwa nyumba, utakuwa kwenda hospitali. Halafu inakausha mwili kwa haraka, kwa kasi sana.
Naam.
Kwa hivyo unatakiwa, the minute tunaona hiyo diarrhea si ile kawaida, inatoka kwa wingi, iko na hiyo harufu na iko inakaa maji ya mchele, unatakiwa kukimbizwa hospitali. Yeah.
Kupitia majadiliano, tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi, ndiyo msingi. Masuala ya afya, biashara, siasa na kilimo yanatuhusu sisi sote. Tutafute majibu pamoja. Tujadiliane.
Unatoka hospitali ya Riruta?
Mm.
Kwenye makala ya Tumaini, makala ya Tumaini, tuweze pamoja, tuelewane, tujadiliane, kwenye makala ya Tumaini, makala ya Tumaini.
Kweli kabisa msikilizaji, ni makala ya Tumaini kwa hisani ya CBCC, na leo ni ndani ya studio niko naye afisa wa afya Pauline kutoka hospitali ya Riruta, tukizungumzia kuhusiana na ugonjwa wa kipindupindu. Kumbuka kwamba haya mazungumzo yapo wazi, pia unaweza shirikishwa, aidha ukauliza swali ama ukachangia mazungumzo haya kupitia 0710606799 ama ukatuma ujumbe mfupi kwa 0710606763. Facebook ni MTAANI Radio, Twitter @MtaaniRadio. Pauline, nani kina nani labda ambao wako katika athari ya zaidi ya kuambukizwa ugonjwa wa kipindupindu?
Wacha niseme hakuna mtu anayesemekana hawezi pata ugonjwa wa kolera. Lakini sana sana ni wale watu wako kwa mtaa, wamama, watoto, wenye wanatumia, tuseme kwa soko, wanatumia matunda bila kuosha, wenye wako na maji, hawana maji safi ya matumizi, wanaosha mamboga na pahali hakuna choo. Sana sana kwa mtaa kuna ile sewage inamwagiliwa, inamwagwa. Alafu mainzi zikitoka kwa hiyo sewage, inaingia kwa mamboga, inaingia kwa matunda, alafu mtu anatumia hizo matunda bila kuosha mikono, ama kuosha hizo matunda, ama kuosha mboga. Sana sana hao ndio wako kwa hatari sana sana ya kupata hii ugonjwa wa kolera. Yeah.
Naam, asante sana.
Otherwise, haina mtu specific ati namba yenye nasema bora hauzingatii usafi, unaweza pata kolera.
ambaye labda anaweza naam, Sawa. Exactly. Msikilizaji, kumbuka kwamba wewe mtu yeyote anaweza pata ugonjwa huu wa kipindupindu. Ndio sababu nilikuwa naambia pale ya kwamba mtu anafaa tu kujitunza, Pauline, mtu ajue tu kwamba usafi unakuwa ni wa karibu sana. Na nitakuuliza swali hilo, jambo, kwa namna nyingine kuna msikilizaji ambaye anasikiliza sasa hivi na labda anasema kwamba maji ni kidogo. Sasa inalazimu atumie yale maji kidogo ambayo ako nayo kufanya shughuli ambazo ni muhimu. Ndio unaweza mwambia nini? Labda anatoa sababu ya kwamba maji tu ni kidogo na labda kuyapata pia inakuwa vigumu sana, na amepeana kwamba yale kuosha mikono labda hayapatikani. Je, tuseme kama serikali ama wizara ya kaunti, je, hatua zipi labda ambazo zimechukuliwa kuhakikisha kwamba hilo linasuluhishwa?
Tukiongea juu ya maji, maji tunazingatia, maji inaweza kuwa mingi. Maji inaweza kuwa mingi, lakini si safi.
Naam.
Kwa hivyo tukisema maneno ya usafi, tunasema utumizi wa maji safi. Either ni kidogo ama ni mingi, lazima ikuwe maji safi.
Naam.
Yenye haijakuwa contaminated na sewage, pahali watu wanaenda choo, wanamwaga kinyesi, inakuwa contaminated na maji. Sasa tunasema si maji tu, na sio maji mingi ama kidogo, bali ikuwe maji safi. Sawa.
Naam, asante sana Pauline. Msikilizaji, niko naye Pauline, mhudumu wa afya kule katika hospitali ya Riruta, tukizungumzia masuala kuhusiana na kolera ama ukipenda kipindupindu, vitu ambavyo unafaa, jinsi ambavyo unafaa kujiandaa pale nyumbani ukiwa pale mtaani, jinsi ambavyo unafaa kujihandle. Na kitu cha muhimu anaelezea kwamba usafi tu ndio kitu ambacho kinahitajika katika kuhakikisha kwamba tunajizuia ama tunaepukana na huu ugonjwa wa kipindupindu. Dakika 58 baada ya saa 5 asubuhi, saa 6 kamili tutakuwa tunapokea muhtasari wa MTAANI Radio, lakini kwa sababu tunachukua mapumziko mafupi tu, baada ya muhtasari tunarejea. Kwa hivyo msikilizaji, usisonge mbali.
Kupitia majadiliano tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi, ndiyo msingi. Masuala ya afya, biashara, siasa na kilimo yanatuhusu sisi sote. Tutafute majibu pamoja. Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja kwenye makala ya Tumaini. Makala ya Tumaini. Tuweze pamoja, tuelewane, tujadiliane, kwenye makala ya Tumaini. Makala ya Tumaini. Makala ya Tumaini. Tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi.
Ni wakati wa kujadiliana.
Ni wakati wa kuelewana.
Ni wakati wa kuweza pamoja.
Jiunge nasi kila Alhamisi na upate nafasi ya kujumuika na watangazaji uwapendao, wataalam mbalimbali, viongozi na wasikilizaji wenzako, ili tujiburudishe, tujadiliane, tuelewane na tuweze pamoja masuala muhimu kuhusu jamii yetu. Makala ya Tumaini yameletwa kwako na shirika la Center for Behavior Change and Communication, yani CBCC.
Na msikilizaji, ni makala ya Tumaini hewani, niko naye Pauline kutoka hospitali ya Riruta ambayo tunazungumzia kuhusiana na ugonjwa wa kipindupindu. Karibu tena Pauline. Na niulize hivi, mtu anaweza kuambukiza mtu mwingine anapopatikana na hizo dalili? Unaweza kuambukiza mtu mwingine ugonjwa wa kipindupindu?
Ugonjwa wa kipindupindu ni ugonjwa unaweza ambukizana kwa kasi sana. Kulingana na vile usafi wa mazingira iko.
Naam.
Kwa sababu mgonjwa akihara akose kutumikiwa vizuri, na mwenzake awe anashika hiyo kinyesi, kwa sababu kuhara, nimesema kuhara inatoka kwa kasi sana. Kwa hivyo unaweza kuwa mwenzako mwenye anakuhudumia hana mazingira ya kuosha mikono.
Naam.
Kwa hivyo unaweza ambukiza wenzake kwa kasi sana. Ama umeandalia watu chakula na uko na hizo viini za kuambukiza kolera. Kwa hivyo wenzako wenye watakula hiyo chakula wanaweza ambukizwa hiyo ugonjwa wa kipindupindu. Kwa hivyo sana sana inazingatia usafi. Kwa hivyo ikiwa mwenye anatayarisha chakula, maji si safi, kuna mwenye ako na kolera na inatembea kwa sewage, kuambukizana kolera inaweza tembea kwa kasi sana. Yeah.
Naam, asante sana. Na kwa hivyo basi, wakati ambapo labda niko na mtu pale nyumbani anaonyesha zile dalili za ugonjwa wa kipindupindu, nastahili kumshughulikia vipi ili nisipate hata mimi huo ugonjwa?
Inatakiwa, ikiwa kuna mtu ako na ugonjwa wa kolera, kwanza sana ni kupanga mipangilio ya kumpeleka hospitali.
Naam.
Na kuwe na facilities za kuosha mikono. Every time unaona unamshika, anashika anything unashika yake, unatakiwa kuosha mikono. Kwa hivyo tunazingatia maji na sabuni sana, especially ukiwa na mgonjwa mwenye anahara, Tukisuspect ni mgonjwa wa cholera.
Asante sana Pauline. Unajua kuna swali ambalo nakuletea nasikia kama anatabasamu tu. Na labda kwa manufaa msikilizaji, kuna mtu anauliza kwamba tuseme mtu amepata hivyo virusi, Pauline, na kwa mfano anaendesha, inaweza chukua muda gani kwa mtu kufariki baada ya kuonyesha zile dalili za kipindupindu?
Vile nimesema, kuendesha kwa cholera ni kuendesha kwa kasi sana. Kwa hivyo, ikiwa hatakuwa amepata matibabu in the next 2 hours, ama baada ya masaa 2, anaweza kuwa amekufa. Kwa hivyo ndio nimesema dalili. Kwanza jua dalili ya cholera kwanza. Ndio ujue utaingia kwa hospitali, usiende mbali na hospitali karibu na wewe. Kwa sababu ikiwa ni Mbagathi ama Kenyatta, unaweza jikuta umeshaishia kwa njia. Kwa hivyo ukipata mtu ako na hiyo dalili, unatakiwa kumkimbiza hospitali yenye iko karibu.
Naam.
Yeah.
Asante sana
Ndio aweze kupata matibabu.
Very true.
Yeah.
Tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi.
Ni wakati wa kujadiliana.
Ni wakati wa kuelewana.
Ni wakati wa kuweza pamoja.
Jiunge nasi kila Alhamisi na upate nafasi ya kujumuika na watangazaji uwapendao, wataalam mbalimbali, viongozi na wasikilizaji wenzako, ili tujiburudishe, tujadiliane, tuelewane na tuweze pamoja masuala muhimu kuhusu jamii yetu. Makala ya Tumaini yameletwa kwako na shirika la Center for Behavior Change and Communication, yani CBCC.
Kweli kabisa, msikilizaji, ni makala ya Tumaini kwa hisani ya CBCC, na kama kawaida hapo awali nilikuwa nimekuambia kwamba niko naye Pauline kutoka hospitali ya Riruta na tunazungumzia kuhusiana na swala la kipindupindu. Jua kwamba kipindupindu bado kipo nasi na unaweza uliza swali lolote kwake daktari ama ukachangia mazungumzo haya kupitia 0710606799 ama ukatuma ujumbe mfupi kwa 0710606763. Na Pauline, tukirejelea kidogo swala la maji safi, sijui hilo linashughulikiwa vipi kufikia sasa, na hasa wale wanaouza maji, je, mmefikia wapi kama Wizara ya Afya kukagua yale maji wanayoyauza na wameyatoa wapi? Je, is this water safe kwa wale watu ambao wanayatumia?
Wacha niseme hapa Nairobi, tunapata maji kutoka kwa Nairobi Water.
Naam.
Lakini siwezi sema hiyo maji ni safi kabla haijachemshwa ya kukunywa.
Naam.
Kwa hivyo nahimiza wakaaji wote wa Nairobi ama hasa kwa hapa kwetu Dagoretti wachemshe maji kabla ya kukunywa. Kwa sababu ukichemsha maji, ukitumia maji safi, unatakiwa, ikiwa unatumia maji kuosha mikono, unatakiwa kutumia sabuni, sio maji tu. Ikiwa unakunywa maji, utumie maji yenye imechemshwa. Hiyo ndio tunasema tunazingatia maji safi. Otherwise hatuwezi sema maji ya Nairobi ni safi kwa sababu hatujui imepitia wapi.
Naam.
Kwa hivyo wacha tukunywe maji yenye imechemshwa. Na tutayarishe mazingira yetu kulingana na vile inatakiwa kutayarishwa kwa usafi, kuepushana na inzi, kwa sababu inzi ndio njia moja ya kusambaza ugonjwa wa kolera.
Na kweli kabisa. Na labda kuna msikilizaji ambaye anauliza, kunaweza patikana chanjo ya kipindupindu labda?
Kwa muda hakujakuwa na hiyo chanjo ya cholera, but hivi karibuni kuna area yenye tumeona wameanza kuchanja cholera. Pengine hivi karibuni itafika huku kwetu. Lakini kwa sasa hatuna chanjo ya cholera. Yeah.
Asante sana. Na tuseme labda mtu akiwa hapa Nairobi amepatwa na maradhi ya kipindupindu, kuna pengine mikakati yote ambayo mumeweka kuhakikisha kwamba mnampatia huduma ya kwanza?
Hii area yetu ya Dagoretti, mtu yeyote anapatikana na dalili zozote za cholera, anatakiwa kuletwa pale Riruta, ama Waithaka, Mutuini, ama Chandaria. Kwa sababu tuko na hiyo huduma ya kwanza, first aid kwa hiyo hospitali.
Naam.
Kuna area tumetenga kwa hiyo ugonjwa peke yake, kwa sababu ya kuzuia kuambukizana. Kwa hivyo ukipata mtu ako na hiyo shida, tunaomba waletwe Riruta, hospitali yetu ya Riruta. Yeah.
Asante sana. Na labda Pauline, naweza kuwa pale nyumbani na niko na mgonjwa, kipindupindu kimemlemea. Na labda siwezi mbeba kwa mgongo, na ninaona kama nikichukua labda huduma yoyote kumfikisha hospitali itachukua time. Ni huduma gani ya kwanza mimi kama mtu ambaye niko next na yule mgonjwa, ya kwanza ambayo naweza mpa ikamsaidia kidogo?
Ya kwanza, singetaka kusema ati unatakiwa kuweka mgonjwa wa cholera nyumbani kwa sababu nimesema cholera ni ugonjwa inaweza ua mgonjwa for the next 2 hours akishikwa na hiyo kuhara.
Naam.
Kwa Kwa hivyo inatakikana ufanye haraka iwezekanavyo. Unaweza chukua means zozote za kutransport huyo mgonjwa mpaka kwa hospitali. Na kwanza ukiona ameanza hiyo dalili, ni mzuri kumpatia maji safi. Maji, kinywaji yoyote yenye ni safi, uanze kumpatia kabla afike hospitali. Yeah.
Okay, asante sana msikilizaji. Ni huyo ni Pauline kutoka hospitali ya Riruta, tukizungumzia suala kuhusiana na kipindupindu. Pauline, nataka tuchukue mapumziko mafupi tu, alafu tukirejea tutakuwa tunazungumzia kuhusu muda mtu kujua kwamba amepata kipindupindu ni upi, gestation period ni gani kwa kipindupindu. Ndo tukirejea tutakuwa tunazungumzia hilo tukimalizia malizia, Pauline.
Kupitia majadiliano tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi, ndiyo msingi. Masuala ya afya, biashara, siasa na kilimo yanatuhusu sisi sote. Tutafute majibu pamoja. Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja kwenye makala ya Tumaini. Makala ya Tumaini. Tuweze pamoja, tuelewane, tujadiliane kwenye makala ya Tumaini. Makala ya Tumaini. Makala ya Tumaini. Tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi.
Ni wakati wa kujadiliana.
Ni wakati wa kuelewana.
Ni wakati wa kuweza pamoja.
Jiunge nasi kila Alhamisi na upate nafasi ya kujumuika na watangazaji wapendao, wataalam mbalimbali, viongozi na wasikilizaji wenzako, ili tujiburudishe, tujadiliane, tuelewane na tuweze pamoja masuala muhimu kuhusu jamii yetu. Makala ya Tumaini yameletwa kwako na shirika la Center for Behavior Change and Communication, yani CBCC.
Wewe ni msikilizaji, ni makala ya Tumaini kwa hisani ya CBCC, na hii leo niko naye Pauline kutoka hospitali ya Riruta tukizungumzia kuhusiana na kipindupindu. Karibu tena Pauline. Labda ni kwa msikilizaji, labda anauliza ni muda upi labda nikikwisha kupata kipindupindu nitajua after how long ya kwamba hiki ni kipindupindu?
Kipindupindu, wacha niseme kutoka saa zile umeshapata, umeshakuwa na contact na hiyo bacteria, inachukuanga between 24 hours and 48 hours na or less. Lakini dalili yenye inahatarisha ni hiyo ya kuhara. Kuna mtu anaanzanga kusikia kama tumbo inauma, unaanza kutapika, lakini ukianza dalili ya kuhara ujue uko kwa hatari. Hiyo kuhara ndio nimesema with the next 2 hours inaweza kuwa ikikuua, ikiwa hautakuwa umefikishwa hospitalini. Kwa hivyo inakuanga ya muhimu ukianza kuona, nimesema dalili ya kuhara kwa kipindupindu ni maji inakaa maji ya mchele, tunaoshanga nayo mchele, harufu inakaa ya samaki, alafu inatoka kwa kasi sana. Hata ukikunywa maji unakuta inatoka tu vile, haisimami kwa tumbo, inatoka tu. Hiyo ndio dalili sana sana tunahimiza ni ya cholera. Diarrhea ni mingi, lakini diarrhea ya cholera iko specific. Ni hiyo inakaa ya maji tu inateremka. Hata ukikuja hospitali huwa tunakuweka kando na tunakuwekea pahali pa kuendea hiyo choo, kwa sababu hauwezi enda, hauwezi wekwa kwa choo. Kwa hivyo tunasema ukipata cholera, diarrhea ndio kitu ya muhimu sana kuangalia. Ndio uweze kuenda hospitali upate matibabu kabla hiyo masaa 2 kuisha ka hujaisha. Yeah.
Kwa sababu unajua msikilizaji akisikia mambo ya kuisha inamshtua kidogo.
Yeah.
Na labda ninyi kama Wizara ya Afya mnafanya nini kuzuia, kwamba kuhakikisha kwamba kipindupindu hakienei katika maeneo mengine?
Sana sana tunahimiza hand washing sana sana, sana sana, kwa sababu sana sana mikono yetu ndio inaleta usambazaji wa cholera. Kwa hivyo huwa tunahimiza maji safi pahali popote unaenda. Ukitaka kukula, ukule matunda yenye imeoshwa. Ukitaka kutayarisha chakula, unaosha mikono kwanza. Kile kitu yoyote, ukienda choo, ukitoka choo, unatakiwa kuosha mikono. Unazingatia kukunywa maji safi. Na huwa tunafundishana Maji ya kukunywa lazima iwe imechemshwa. Halafu utumiaji wa choo. Watu waache kuenda choo ovyo ovyo pahali popote. Kwa sababu hii choo ikishatoka nje ya choo, hii choo, hii kwenda choo outside the latrines, hiyo ndio inasababisha sana cholera. Kwa sababu itaingia kwa maji, alafu hiyo maji itakuwa matumizi ya watu wengine. Ama upandaji wa mamboga, mamboga yenye tunatumia, alafu cholera inaendelea kueneza.
Naam.
Kwa hivyo sana sana tunazingatia usafi. Usafi, usafi wa mikono, hata wa mwili na wa environment. Hiyo ndio sana sana tunazingatia kuzuia ugonjwa wa cholera. Alafu tunasema ukimbie hospitali kabla hujaanza kueneza kwa wengine wenye wako karibu na wewe. Sawa.
Oh yes, Pauline, ni bayana kwamba vile ambavyo unaeleza, responsibility ya mtu binafsi tu kuhakikisha kwamba analinda mazingira yake kuwa masafi tena zaidi. Okay. Na tahadhari gani ambazo labda mtu anafaa kuchukua ili kuweza kujikinga na kipindupindu? Tahadhari.
Hakuna tahadhari zingine isipokuwa kuosha, kuzingatia usafi.
Hiyo ndio solution kabisa.
Hiyo ndio kitu ya muhimu sana, sana, sana.
Na labda Pauline, tunapomalizia haya mazungumzo pia, labda unajua mtu akisikia ni kuosha mkono. Definitely, yes, of course ataosha, lakini ni kuosha kwa aina gani? Unaweza tufunza kidogo jinsi ambavyo mtu anafaa kuosha haya mikono?
Lazima ukuwe na maji na sabuni kwanza. Alafu utumie technique hasa yenye inatakiwa kutumiwa kuosha mikono. Kwa sababu kuosha mikono sio kuosha mikono. Kwa sababu unaweza tumia dakika 1 na hujaosha mikono yako vizuri. Lakini uhakikishe umeosha mikono yako area zote zenye zinaguza maji, ama zinaguza matunda, ama zinaguza chakula. Lazima uoshe kwa utaratibu wenye umewekwa. Na huo ndio tunafundisha wenye tunapatana nao kwa mtaa ama kwa hospitali, tunawafundisha jinsi ya kuosha mikono na kuiosha utaratibu. Sio kuosha mikono tu.
Na pale hospitalini labda, ningependa kuelewa jamii inasaidia vipi katika kuhakikisha kwamba inapiga vita hii ugonjwa wa kipindupindu?
Tumeweka mikakati yoyote. Ukiingia kwa hospitali lazima uoshe mikono. Ukitoka hospitali lazima uoshe mikono. Alafu kuna jinsi, tumewekea jinsi vile unatakiwa kuosha mikono. Na tunakuwekea maji na sabuni. Na tunakufundisha unatakiwa kuosha mikono wakati gani. Tuna zile hand movements zenye tunatakiwa kuosha mikono. Kwa sababu sio cholera peke yake. Magonjwa ni mingi zenye zinaambukizwa na ukosefu wa mazingira safi. Yeah.
Asante sana Pauline. Msikilizaji, ndio mwisho tu wa mazungumzo haya. Labda kama una kitu cha kuongezea, labda kile kitu ambacho unasema hiki huwezi kurudi nacho Riruta Health Center.
Mi naendelea kuwahimiza, cholera iko. Na last week tulikuwa na kesi moja yenye tuliletewa pale Riruta.
Naam.
Kwa hivyo tusichukulie mzaha, kwa sababu najua tunangojeanga kukuwe na ile outbreak ndio tuanze kuichukuliwa kwa Kukimbia hapa na pale tukisema the way kulikuwa na COVID.
kukimbia hapa na pale.
Lakini mi nazingatia, wacha usipate cholera. Cholera ni ugonjwa yenye inaua haraka sana. Kwa hivyo usingojee kufanya usafi ukishaambukizwa ama ukisikia ndio kuna outbreak. Wacha tuzingatie kuosha, kukua wasafi, mazingira mzuri, tutumie choo, tutumie maji safi, ndio tuepukane na hii ugonjwa.
Naam.
Yeah.
Asante sana Pauline. Msikilizaji, ndio mwisho wa mazungumzo haya hapa ndani ya 99.9 MTAANI Radio ndani ya Tuchapiane. Na leo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na kipindupindu. Kumbuka kwamba msikilizaji, kipindupindu ni bayana tu ya kwamba kipo karibu nasi na kiko pamoja nasi, na ni mtu tu binafsi, na ni bayana kwamba wewe peke yako ndio unafaa kuhakikisha kwamba mazingira unaweka safi ili kujiepusha na ugonjwa. Mwenyezi Mungu labda Pauline akitujalia tena tutakuwa tunakutana kuzungumzia mengi wakati utapozidi ukiendelea.
Nimeshukuru. Asante.
Nimepata siri.
Nimepata siri.
Nimepata siri.
Nimepata siri. Nimepata siri.
Nimepata siri.
Sawa sawa.
Nimepata siri.
Tuonane.
Asante. Oh,
Pia wewe pata siri. Jiunge nasi kila Alhamisi ili tujiburudishe, tujadiliane, tuelewane na tuweze pamoja masuala muhimu kuhusu jamii yetu.
Makala ya Tumaini yameletwa kwako na shirika la Center for Behavior Change and Communication, yani CBCC.
Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja.
Hii ni mtaa yetu, ama? Mama Joy, mnajua mashida zile Joy na wenzake hupitia shuleni, ama? Kiongozi wa dini.
Ndio.
Unaelewa shida washirika wako wanapitia, ama? Chief.
Naam.
Kesi umetatua mingi na unaelewa mashida watu wanapitia huko kwetu, ama?
Imekuwa live kweli? Umesha post? Post.
Mimi nina swali moja. Nini kinatuzuia kujadiliana?
Hakuna.
Nini kinatuzuia kuelewana?
Hakuna.
Nini kinatuzuia kutatua shida zetu na kuweza kwa pamoja?
Hakuna.
So, tupatane wapi?
Makala ya Tumaini.
Jiunge nasi kila Alhamisi na upate nafasi ya kujumuika na watangazaji wapendao, wataalam mbalimbali, viongozi na wasikilizaji wenzako, ili tujiburudishe, tujadiliane, tuelewane na tuweze pamoja masuala muhimu kuhusu jamii yetu. Makala ya Tumaini yameletwa kwako na